Sasa leo hapa tunamuona mwamba anampeleka mtoto pale huku akiwa amebeba mibagi pale na kumpeleka pale. Baada ya kufika pale akawakabidhi na kuambia huyo ni mtoto wao. Mtoto alijitahidi sana kumuita baba yake, anamwambia baba unaniachaje? Lakini baba akawa anapiga kelele tu, nenda, mimi sio baba yako, baba yako ni hao, nenda, mimi sio baba yako, baba yako ni hao. Basi mtoto hakuelewa hili na lile, akawa anamlilia baba yake ili kumpakiza ndani ya gari. Mtoto haelewi, anataka kutoka hadi madirishani, anamlilia baba yake. Haya bwana, kama ni mgeni wa channel hii basi nakuomba usisahau kubonyeza kialama cha kusubscribe, na kama bado hujasubscribe basi bonyeza kialama cha kusubscribe, bado hujachelewa. Na kuomba utazame goma hili mwanzo hadi mwisho ili uwe mwanafamilia channel hii. Hapa kuna mwamba anaitwa Sabalo, mke wake alikuwa anaumwa uchungu siku hiyo, basi akaamua kumpeleka pale hospitalini akiwa anapiga kelele za kutosha pale kwa madaktari mradi wapate kumbeba mke wake kumpeleka hospitalini. Basi madaktari wakatoka pale na kumuingiza mke wake wodini, wakawa anajitahidi sana. Basi Sabalo akawa anazunguka tu, haelewi hili wala lile pale. Basi kila daktari akitoka anamuuliza, vipi mke wangu yupo salama? Vipi mke wangu yupo salama? Yaani akawa haelewi. Mwisho wa siku bwana mkewe akajifungua bwana mtoto wa kike, lakini pale pale mke wake kama alikuwa analalamika fulani hivi akakata moto. Ndipo daktari akatoka nje pale na kuanza kuongea na Sabalo, akampa taarifa ya kwanza muhimu ya kuwa amepata mtoto wa kike. Basi Sabalo alifurahi sana, lakini akapewa taarifa nyingine ya kuwa mke wake amefariki. Basi Sabalo aliumia sana kwa kuona kuwa ameshaachwa na mkewe. Haya bwana, lakini Sabalo hakukata tamaa, basi akaendelea kuishi na yule mtoto. Alikuwa anamnywesha uji, yani anamfanyia kila aina ya tukio, yani kiufupi alikuwa anampenda sana yule mtoto. Basi baada ya miaka michache bwana, yule mtoto alikuwa na kipindi hiki alifikisha kama miaka 7 hivi, na leo hii bwana alikuwa anasoma shule mtoto, lakini alikuwa ana ada. Basi akaja akamwambia baba yake kuwa tatizo ni ada. Basi Sabalo akaona isiwe neno, akaamua pale kwenda kufight, kupigana kila kitu, alikuwa anafanya kazi yoyote ili mradi apate kumlipia mtoto wake ada. Basi akaenda pale akanyanyua matofali, mwisho wa siku pale akalipwa hela, basi akaja akamlipia mtoto wake ada. Sasa bwana, baada ya siku chache bwana, mtoto akawa anaumwa sana. Basi Sabalo akaona isiwe shida, akaamua kutoa kiasi chake cha pesa chote alichokuwa nacho ili mradi kumwenda kumpatia matibabu pale mtoto wake. Basi akaenda hadi kule katika duka la dawa pale na kupewa dawa pale, alipoambiwa shilingi ngapi ni 5,000. Basi akashangaa, isiwe neno, akampa 5,000 yote ya dawa pale. Sasa bana, baada ya siku chache mtoto wake usiku alikuwa anarudi pale kutoka shuleni, lakini kuna gari lilikuwa linamfuatilia. Sasa hatujaelewa ile gari linamfuatilia kwa sababu gani pale. Sasa bwana, gari kumfuatilia fuatilia. Sasa siku nyingine bwana, mtoto wakati anacheza nje, kuna mtu pale akawa anamwangalia yule mtoto, alafu dakika za mwisho anampigia mtu, lakini hatuelewi ni kitu gani kinachofanyika pale. Sasa bwana, siku chache baadaye kuna ujumbe ukafika pale hadi nyumbani kwa kina Sabalo ya kuwa anahitajika akapime DNA ya yule mtoto, kwa sababu kuna baba mwingine anasema kuwa yule mtoto ni wa kwake. Basi Sabalo hakuelewa sana, akasema kwa sababu nimepewa ujumbe huu kutoka makao makuu huko mahakamani, basi subiri nikapime. Basi Sabalo akaenda hadi hospitalini na kuanza kupima DNA. Sasa pale wakati anarudi pale ni zamu ya mtoto. Basi mtoto akaenda kupima DNA, yule mwamba akamfuata tena akamwambia Sabalo ya kuwa kuna siku nilikuwa napita pale njiani nikamuona mke wako ambaye alikuwa anaitwa Betty, nikamfuata na tukawa wapenzi, na kabisa alikuwa na mimba kipindi kile, lakini sikujua sasa ile mimba ipoje ipoje, ndio maana leo nimeamua kuja kufanya hivi. Haya bwana, ila Sabalo alikataa kata kata na kusema huyu kuwa ni mtoto wake. Basi mwamba akawa ni isiwe neno, kwa sababu majibu yatakuja, mimi sina shaka. Haya bwana, siku chache baadaye bwana, majibu yakaja, inaonyesha kuwa result inaonyesha ya kuwa yule sio mtoto wake, yule mtoto anaitwa Crow. Inaonyesha kuwa Crow sio mtoto wake. Basi Sabalo alisikitika sana kwa sababu aliishi naye miaka mingi, alafu baadaye anakuja kuambiwa sio mtoto wake. Basi aliumia sana, lakini akasema kwa yule ni tajiri, anaweza akamshamuunga daktari hela. Akasema subiri niende kwa daktari. Basi akafika hadi kwa daktari, daktari na kumueleza ya kuwa hivi amwambie ukweli kwa sababu yule ni mtoto wake au sio mtoto wake. Lakini daktari alimwambia kuwa hayo ni majibu halali kabisa, hajachukuliwa wala hajafanya chochote kile, yule pale sio mtoto wako. Basi Sabalo akaona isiwe shida, basi akaamua kwenda kumkabidhi kwa baba yake, akawa anampeleka pale na mizigo yake yote, lakini alimdanganya mtoto kuwa anaenda kumpeleka kwa kaka yake mkubwa, inamaanisha kama ni anko. Basi baada ya kumpeleka pale, Sabalo akawa anaondoka. Kuondoka anaambia mbona unaniacha? Akaambia kwa wewe nenda, mimi sio baba yako na wewe ni baba yako. Basi Sabalo akaondoka pale, lakini majonzi kibao. Basi Crow akabaki tu anapiga kelele, anamlilia tu baba yake kwa sababu amemzoea sana. Basi ndipo akamchukua pale na kumuingiza ndani ya gari. Crow alikuwa analia sana, analalamika, yani anataka hadi kupanda tu madirishani ili mradi tu amfuate baba yake. Sasa bwana, baada ya kufika kule, Crow hafanyi jambo lolote lile, yani yeye anamtaka baba yake tu, kelele zote ni kwa baba yake. Usiku wakati wamelala, yeye anamlilia baba yake, nataka unipeleke kwa baba yangu. Sasa yule mwamba akawa anaona kama kero fulani kwa sababu yule mtoto wake, lakini yeye hafahamu kuwa baba yake halisi ni yeye. Basi akawa haelewi Kabisa. Ile kufika asubuhi akaamua kumfuata Pro, lakini kuangalia kwa chakula hakijaliwa kabisa. Ndipo akaanza kumuuliza, vipi, mbona hauli chakula? Mtoto majibu yake yote kuwa anamtaka baba yake. Kila akiamua kumdanganya kuwa ampeleke shopping out, ampeleke sehemu yote ya kutembea kwenye swimming, lakini mtoto majibu yake ya kuwa yeye anamtaka baba yake. Kwa hiyo alikataa kata kata. Basi baada ya kuona sana mtoto analilia kwenda kwa Sabalo, basi Mwamba akaamua kufanya jukumu la kumpeleka. Ile kumpeleka pale, basi Sabalo alifurahia sana na akampa majukumu ya kuwa mtoto huu nimekuja kukupa umlee wewe, kwa sababu mimi inanisikitisha sana mtoto wangu afu ananiita mimi mjomba na kuita wewe baba. Kwa hiyo mimi nimekuletea huyo mtoto ili mradi upate kumlea, na jambo lolote litakalohitajika basi mimi nitalifanya ipasavyo. Na hapo nimekununulia nyumba, gari na nimekuingizia milioni 10 naira katika akaunti yako, na kila mwezi nitakuwa nakuingizia milioni 1 naira katika akaunti yako ili mradi upate tu kumlea huyo mtoto. Basi Mwamba Sabalo alifurahi sana baada ya kusikia vile, lakini ombi lake ni kuwa alikuwa anatamani tu mtoto amwite baba hata mara moja. Basi mtoto akamwambia sawa. Basi alifurahi sana baada ya kuitwa baba hata mara moja. Sasa bwana, baada ya siku chache baadaye bwana, maisha yakaja kuwa mazuri kabisa kwa Sabalo na gari alilopewa ile, na hii siku ya leo ndio alikuwa anampeleka mtoto katika shule mpya. Haya bwana, hii ndio mwisho bwana wa simulizi yetu ya leo. Haya, naomba uniandikie hapo katika comment katika simulizi hii umejifunza kitu gani, na kama umependa simulizi hii basi nakuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe hapo, utakuwa umetisha sana mtu wangu.